Tumezindua mradi huu unaitwa REDD Plus, ni kifupi kwa Kiingereza, lakini zaidi tunamaanisha kwamba tunataka kuhifadhi misitu yetu na kuhakikisha kwamba misitu haiharibiwi tena. Kuna njia mbalimbali ambazo tutazitumia kufanya hilo zoezi, ikiwemo kupanda miti, ikiwemo kutunza vyanzo vya maji, na yote haya ni kwamba tunaelewa yanahusika kwa karibu sana na maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo huu mradi tukishirikiana na wenzetu wa serikali ya Norway tumeuzindua leo, na kimsingi wanatusaidia tu kuharakisha hilo zoezi, lakini na kuweka mipango ambayo itawezesha sasa kuwa na mikakati endelevu ya kutunza na kuhifadhi misitu yetu ndani ya Tanzania. Kama tunavyofahamu, Ofisi ya Makamu wa Rais yenyewe ndio yenye jukumu la kusimamia masuala ya mazingira hapa Tanzania. Kwa hiyo tukipata mtu ambaye au nchi au serikali ambayo inataka kushirikiana na sisi kwenye haya masuala, tunashukuru na tunajua kwamba kwenye hili swala hatuko peke yetu. Tunaongelea mambo yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea, wote tunaathirika, ingawa sio lazima kwamba sisi ni watu ambao tumesababisha. Tunaweza tukarudisha uhalisia au tukairudisha nature kama ilivyokuwa, kwa kupanda miti, kwa kutunza vyanzo vya maji, ili kusaidia na huko kwingine ambako kumeshaharibika hawawezi kufanya hizo shughuli.
Serikali inashirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba shughuli za uzalishaji na maendeleo nchini, hususan katika sekta ya kilimo, zinakuwa ni endelevu na haziharibu mazingira. Na hapa katika huu mradi tunaona fursa ambayo sio tu kwamba kuzuia uendelezaji wa uharibifu wa mazingira, lakini vile vile kurekebisha maeneo ambayo tayari uharibifu unafanyika.
Hekta 469,000 average, hiyo ni wastani, zinakatwa kwenye misitu yetu kwa matumizi mbalimbali yanayohusiana na masuala ya utafutaji wa nishati kwa ajili ya kupikia, lakini masuala ya kutafuta miti kwa ajili ya kujenga au majengo na matumizi mengine ambayo yanahusisha uondoaji wa misitu katika maeneo yetu. Sasa mradi wa REDD unakuja kuweka contribution nzuri kabisa itakayotuwezesha sisi pamoja kama wadau kuweza kufikia malengo ya kupunguza. Ina maana through REDD tutakwenda kufanya kazi ya kutafuta nishati mbadala, kufanya kilimo ambacho kinazingatia uhifadhi, kwa maana badala ya kutumia maji mengi, badala ya kukata miti ili uweze kulima maeneo makubwa zaidi, tunakwenda kuhakikisha kwamba tunalima kwa kupunguza maeneo, kwa kuweka tija katika maeneo madogo ambayo tunafanya shughuli zetu za kilimo.